Mtu ameniuliza kabla ya kuanza habari katika baadhi ya mitandao yetu ya kijamii kama Kiharu ipo Kenya ama ishafika Singapore, sijui. Vijana watatu eneo la Diani, kaunti ya Kwale, wamejisalimisha kwa maafisa wa polisi na kufikisha idadi ya vijana walioachana na uhalifu kuwa 43. Watatu hao walijisalimisha katika kituo cha polisi cha Diani, eneo bunge la Msambweni, baada ya kuasi makundi ya vijana wa Panga Boys. Watatu hao wamejiunga na wengine 40 walioasi makundi hayo mwaka 2025, wakisema wamechukua mwelekeo huo ili kudumisha usalama wa eneo hilo.
Nikamwambia basi kina Baraka akaniambia kuja na yeye, tukaenda na yeye. Sasa.
Mpaka kwa saa hii salimika, na naomba wale wote ndio wa kwanza ama ndio wakosea ndio wafanya uhalifu wote, pia naomba nisamehe kwa moyo mmoja.
Na pia mtu labda kama anishuku kwa sasa hivi, yani naongea hapa kwenye vyombo vya habari, yani kuna viongozi hapa hapo, naamua kujiuzulu kwa moyo wangu mmoja, sio katika wale terrorists, sijui wala naitwaje, yani mapanga leo kwa sasa hii simu.
Nimeamua nibadilike kwa sababu nimeona nafaa niwe na maisha mbeleni na nijenge maisha yangu kama mtu anayetegemewa katika jamii. Na ningependa kuambia vijana wenzangu, huku tulikokuja ni salama, na ukijisalimisha hausumbuliwi na yoyote na unaachwa huru uendelee na maisha yako.
Hii namba ukiona wanaendelea kuongezeka, wale wanajisalimisha, ni ile pressure tumewawekea maofisa wangu, tumeweza kuwekea pressure, ndio unaona wanaanza kuona uhalifu ni mbaya, na vile wamejisalimisha namna hii, ina maana sasa Diani yetu itakuwa salama, na yeyote ambaye bado anajihusisha na uhalifu, very soon tutakukamata.